Leo kwenye mkutano huu nitamkabidhi cheki mzee wangu mzee Nampatula ya fedha milioni 2 kwa sababu hatulipani mkononi, na cheki yeye ataipeleka benki, atalipwa hiyo fedha shilingi milioni 2 ya kumaliza kulipa kwenye eneo letu la mradi wa zahanati ya Miule kama nilivyokaahidi.
Anaitwa Abbas Shaibu Namaneha, Mheshimiwa diwani wa kata ya Nanyanga, halmashauri ya wilaya ya Tandahimba katika mkoa wa Mtwara. Ni yule yule ambaye aliwahi kugawa mifuko 1200 ya saruji kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali katika kata yake ya Nanyanga. Na moja ya mradi ambao alidhamiria utekelezwe ni ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Miule, mradi ambao bado haujatekelezwa kutokana na wananchi hao kukosa fedha shilingi milioni 2 kwa ajili ya kulipia fidia eneo la ujenzi wa zahanati hiyo. Kutokana na huruma aliyokuwa nayo diwani huyo kwa wananchi wake, bila kupepesa macho, amekabidhi hundi ya shilingi milioni 2 mbele ya wananchi kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Miule. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Tafadhali baki nami.
Zama tulizonazo watu hawawezi kukumbuka namna kiongozi ambavyo umewapambania watu mpaka itokee mambo mawili: umeacha uongozi au umekufa. Haya ninayoyafanya leo inawezekana wewe ukawachukulia kwa njia kawaida, lakini siku nikiacha uongozi au siku nikiwa nimekufa utajua Namaneha alipambania Miule kwa kiwango gani. Ndugu zangu, mimi nikuombee tushirikiane. Haya ambayo tulioazimia hapa ya kwenda kufanya usafi Jumatatu. Bahati nzuri mimi mwenyewe Mungu akinipa uzima na afya, Jumatatu mwenyekiti, nitakuja kuungana na watu wa Miule kufanya usafi kwenye lile eneo. Niwaombeni tujitokezeni kwa wingi, twendeni tukasafishe lile eneo. Na mimi niliwaahidini ndugu zangu watu wa Miule, pamoja nimeleta saruji mifuko 200, niliwaahidini nitapambana kwa jasho na damu kuhakikisha nalipa hiyo milioni 2, tukamilishe lile eneo, tuwe huru, tuendee kwenye stage nyingine inayoendelea.
Mheshimiwa Namaneha amefafanua zaidi kuhusu hundi hiyo ya shilingi milioni 2 pamoja na mipango mikakati mingine aliyokuwa nayo kwa ajili ya wananchi wa kata hiyo ya Nanyanga. Mwamba huyu hapa.
Nimekabidhi cheki ya fedha shilingi milioni 2 kwenye kijiji cha Miule. Fedha shilingi milioni 2 nimekabidhi pale leo. Nilikuja mwaka jana nikawakabidhi saruji mifuko 200 kwa ajili ya uanzishwaji wa zahanati ya kijiji. Na nashukuru Mungu saruji ile tayari washafyatua kwenye kile kijiji, tayari wanazo wananchi wanazo tofali zaidi ya 5,000 kwa ajili ya mradi. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto ya eneo lile la kujenga zahanati. Kwa hiyo kijiji chenyewe kilikuwa na fedha shilingi milioni 5,500,000, lakini kwenye lile eneo kulikuwa na changamoto kwa sababu fidia ilihitaji tulipe milioni 7,500,000. Kwa hiyo mimi kama diwani wa kata hii nikawiwa, nikaona lazima niwaunge mkono wananchi wangu, na ndio maana leo nimekabidhi fedha shilingi milioni 2 kwenye kijiji cha Miule kuunga mkono kumaliza lile kulipa fidia kwenye eneo letu la mradi wa kujenga zahanati ya kijiji cha Miule. Kwa hiyo mimi kama mheshimiwa diwani wa kata hii nimekuwa nikishirikiana na wananchi wenzangu kwenye changamoto mbalimbali. Na hapa ndugu mwandishi, nadhani tayari tuko kwenye mpango kwenye eneo la Nanyanga tuna uanzishwaji wa shule mpya ya msingi, eneo ambalo nilitoa saruji mifuko 400 mwaka jana, na tayari tunazo tofali zaidi ya tofali 16,000 kwa sababu tulikuwa na tofali zingine. Kwa hiyo na tayari wananchi wamekwisha anza kujitolea, tumeanza kusafisha eneo kwa ajili ya kuanzisha shule mpya ya msingi kwenye mji wetu wa Nanyanga. Lakini sambamba na hilo tunazo tofali kwenye saruji ambayo nilitoa tofali 13,000 ambazo tunaenda kujenga nyumba 5 za walimu kwenye shule ya Nanyanga Sekondari. Kwa hiyo wito wangu, na naamini na tuna mashaka kwa maana ya sisi kama wenyewe haya nayafanya kama mwakilishi wa eneo hili, na tunafanya kwa michango yetu ambayo sisi wenyewe wananchi wa eneo hili tumejiwekea, lakini kwa nguvu kazi ambayo pia mimi kama mwakilishi naongeza nguvu kuhakikisha tunaenda kufanikiwa. Hapa Mnauke tulipo shule hatuna, lakini pia namshukuru Mheshimiwa mbunge tayari kupitia mfuko wa jimbo, mimi kama diwani nilipambana nikaleta saruji mifuko 100, boma limekamilika, na Mheshimiwa mbunge tayari ameleta fedha kwa ajili ya kupaua lile boma la shule ya msingi hapa. Watoto hapa wanatembea zaidi ya kilomita 16 kwenda na kurudi kwa ajili ya shule. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wa hapa niendelee kuwasihi ndugu zangu wana Nanyanga, wananchi wenzangu, tuendelee kushirikiana ili tutatue kero zetu zilizopo ndani ya kata yetu ya Nanyanga. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumepata fedha nyingi. Tumepata fedha milioni 234 ya mradi wa maji, tumepata fedha shilingi milioni 250 ya kwanza kwa ajili ya kituo cha afya Nanyanga.
Na hapa kama ninapokuambia, hapa tulipo tumepata fedha milioni 300 kwa ajili ya kujenga kalavati hapa la kisasa ambalo tutatua changamoto kwenye ubonde wetu na kuhakikisha tunakuwa na barabara ambayo inapitika kiangazi na masika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu kaka yangu Comrade Katani Ahmad Katani, na mimi kama mwakilishi wao eneo hili na waendelea kumhakikishia Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mbunge sitawaangusha, nitaendelea kusimamia vizuri kwenye miradi yote ya maendeleo kwenye kata yetu ya Nanyanga.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo na kutufikisha kwenye mkutano huu. Pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa diwani wetu kwa changamoto alizopitia, lakini hakushindwa kupambana. Amejitahidi kwa hali na mali na kuweza kufanikisha juu ya mikakati aliyoipanga. Kwa hilo nasema tunatoa shukurani za dhati kwa wanakijiji wote wa Miule, na nikiwa kama mwakilishi kwa wanawake wenzangu wote wa kijiji hiki cha Miule. Kwa sasa hivi tunatumia zahanati Nanyanga. Kutoka hapa kwenda Nanyanga kwa kweli inatuletea wakati mgumu kwa sababu kuna changamoto za usafiri. Kuna baadhi ya watu hata usafiri wa kwenye basikeli hawapati, inabidi watembee kwa mguu, hususan wanawake wajawazito wapo kwenye wakati mgumu sana wanapotoka hapa, kwa hali ya usafiri unakuwa mgumu, lakini katika changamoto za wananii inabidi wanajilazimisha kwa hali ya mali mpaka wanafika sehemu ya tukio.
Kwa jina naitwa Amina Bakari Kanemba, ni mkazi wa kijiji cha Miule. Sisi tulikuwa na changamoto kubwa sana tangu siku nyingi, hususan zahanati. Watoto pamoja na wanawake kama sisi hapa tulikuwa tunapata shida sana. Mtoto kiumwa tunabudi ya kutafuta usafiri kwenda Tandahimba au Nanyanga. Kwa hili analosimamia Mheshimiwa Diwani, wananchi tupo tayari kulisimamia na kufanya kazi ili mradi tu majanga haya yote yatutoke.
Kwa majina naitwa Sajamisi Natima, ni mkazi wa kijiji cha Miule, pia ni mjumbe wa kamati ya ujenzi wa zahanati. Kutokana na hizi jitihada, kwa kweli Mheshimiwa Diwani anajitahidi, na kwa vile tulikata tamaa kutokana na changamoto ambazo zilikuwepo nyuma, lakini hadi sasa hivi asilimia kubwa zimetatuliwa, jambo linaenda vizuri. Na kutoka kwenye kujitolea pia, kwa sababu tuna nia ya kuhitaji kile kitu, basi tupo tayari kujitolea kwa hali na mali, kwa maana sisi wananchi tunatumia nguvu zetu kujitolea kutoka hatua ya awali hadi hatua inayofuata. Changamoto ya kabla zahanati, kwanza mama zangu kwenda mbali kupata huduma, kwenda mbali kupata huduma kwa maana ya kata hii ndani ya Nanyanga, lakini ni mbali. Tunatumia kilomita 10 kwenda na kurudi kutoka Miule kwenda kwenye kituo cha afya cha kituo cha zahanati cha kata kupata hiyo huduma, maana yake ni mbali. Hivyo inavyofikia hatua zahanati inakuwa karibu kama hivi, maana yake mama zetu hawatakuwa na changamoto kubwa.
Hiyo ndio kazi ilionipeleka kwenye kijiji cha Miule, kata ya Nanyanga, katika wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.